Sasa juzi, jana sijui, hapo juzi naona wenzetu wamebadilisha maneno ya wimbo wa taifa, wameweka maneno ya chama chao. Najiuliza, mbona sie CCM tuna nyimbo nyingi nzuri? Chama chetu cha Mapinduzi we chajenga nchi, hiyo moja. Chama cha Mapinduzi Tanzania, ae chama. Ziko nyingi nyingi kweli, lakini tunaheshimu huu mmoja, hatuwezi kuunajis kwa kuweka mambo binafsi. Huu wimbo tunamwomba Mungu abariki nchi hii ya Tanzania. Huu wimbo unatambulisha nchi yetu ulimwenguni, sambamba na nini? Jina la nchi yetu, bendera ya nchi yetu na wimbo huu. Ndio maana Taifa Stars tumefurahia kipindi kile wanakwenda AFCON, wanasimama hivi na sisi tukiimba wimbo wa taifa mikono yote inakwenda chini. Mungu ibariki Afrika, namna hiyo. Na unapoimba wimbo ule ni sala ya wote. Sasa mimi sijui jamani, chama hiki mimi sijakielewa mpaka sasa hivi. Yaani najaribu kuvumilia kila saa, lakini chama hiki ni mtihani, mtihani, mtihani kila leo. Tumesema basi jamani, tufanye nao tu siasa tu, ndio kistaarabu, mvumilie. Ukishakuwa na jirani na matatizo, basi ishi naye hivyo hivyo, kwa sababu ni muungwana. But inapitiliza kila siku. Siku amerudi jamaa yao airport pale, unanielewa? Amerudi na akwambia siku ile watu hawakutembea barabarani, kwa maana ya wameamua kupita barabara zote, wamepita pita moja, nyingine wanakwenda wenzenu hospitali, kazini, umenielewa? Wengine wanakwenda kuposa na vitu kama hivyo, piteni moja bana we, wamepita zote. Wamepita zote. Alafu si kwamba walikuwa wengi, ni kama walikuwa wanaenda zigizaga huku wanahamia huku, zigizaga huku wanahamia huku, zigizaga huku wanahamia huku. Mimi nimekutana nao pale studio, wapo huku na huku, huku na huku. Nikasema ai bwana, ndio hivyo. Ukishakuwa ndugu yako hasara unafanyaje sasa? Mfano unatulia, unamwomba Mungu ambadilishe ili jambo mwenyewe hawezi kufanya hilo, unanielewa? Ni hasara hiyo, haiwezekani. Nafikiri mnanielewa. Unajua wamefika mpaka pale kwenye ofisi yao mtaa wa Ufipa, alafu akatieje, umeona sasa, mbona hawajatukamata sisi? Ala, nikasema hivi kumbe mpango wao ilikuwa wakamatwe, au sio? Sasa hawajakamatwa, wanalalamika, mbona sasa hawajatukamata bwana, sisi ndio sisi bwana. Na wengine mafisi, si ndio? Hiki chama mimi nimeshindwa kukielewa, nimeshindwa. Yaani najaribu kutafakari kila siku, nashindwa kuelewa. Nidhamu ni zero. Nidhamu, hasa nidhamu zero. Kutii sheria bila shuruti zero. Sasa ile kama haikutosha, ikaja ya wimbo wa taifa. Halafu bila aibu, bila aibu wanajenga hoja, tuambieni wapi tumevunja sheria. Kweli kweli kabisa. Hivi kuna sheria nchi hii ambayo inasema usichukue mke wa kaka yako? Iko? Iko. Lakini si unajua ni shemeji yako, si ndio? Iko? Haiko. Huyu ni mke wa kaka yako, mheshimu. Kwa hiyo kumbe wenzetu wanajifunga tu kwenye sheria, wanashindwa kufahamu ya kwamba what matters, kinacho matter, kilicho makini hapa, kuna sheria na kuna uhalali. Kiingereza tunasema kuna legality na legitimacy. Legality is what is written in the law. Umejua sheria ni kilichoandikwa kwenye sheria. Uhalali ni kile tumekubaliana kama jamii ya watu. Huu wimbo wa taifa unasimama bila aibu, unasema tutavuruga chochote kile ambacho hakijaandikwa. Mimi nawaachia Watanzania, hiki ndio chama ambacho kabla hakijaomba dhamana kishabadili wimbo wa taifa, kimefanya wimbo wa chama chao. Sio kama unanielewa vizuri. Sasa hebu jaribu kufanya lisilofikirika na lisiloweza kutokea. Unanielewa? Kabla hujaomba dhamana ya kuwa kiongozi wa nchi hii, ushabadili wimbo wa Watanzania, umeufanya wimbo wa chama chako.
Kwa hiyo Watanzania pale, sijui mnanielewa.